Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Leo ni siku nyingine tena tumekutana, na kama ilivyo ada na desturi, huwa tunakutana muda na wakati kama huu. Langu jina ni Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee wa khidma. Leo tumekutana katika kipindi cha Aya na Hikaya, tuko na Sheikh Zubeir ambaye ni mgeni wetu kwa siku ya leo, na tutajua ni aya gani ambayo umeweza kuacha hikaya na imeweza kumwathiri katika maisha yake. Sheikh Zubeir, nikukaribisha sana uweze kumsalimia mtazamaji na hata kujitambulisha kirefu zaidi, na kisha tuweze kuianza safari ya Aya na Hikaya. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa jina naitwa Sheikh Zubeir Saidi Sunguru. Nipo katika Aya na Hikaya na inshallah.
Katika Aya na Hikaya. Shukran sana Sheikh Zubeir Saidi. Mtazamaji wa Africa TV2, ni faraja kubwa sana kuwa na mashekhe tofauti tofauti katika kipindi hiki. Sheikh Zubeir, labda kabla hatujaja kwenye aya husika ambayo imeacha hikaya katika maisha yako na imeacha athari na imeacha historia, na pengine kila ukisikia inasomwa kwako wewe moyo hutulizana au moyo hupata mfadhaiko au ndo inakuwa ni dira, kama ambavyo Waislamu sisi Qur'ani imetakiwa kuwa ni dira na ni mwongozo na ni sera yetu katika maisha yetu. Tupenda kufahamu historia fupi ya jinsi ambavyo umeitafuta elimu hii ya kisheria, umesoma wapi na wapi na wapi, na kisha tutaona muda wote umekuwa ukisoma Qur'an na ukisoma elimu ya kisheria na pamoja na kuifundisha, lakini kumbe kuna aya licha ya muda wote unaifundisha, kumbe kuna aya moja ndo ambayo imeweza kuacha athari. Karibu sana.
Asante. Kwa kifupi ni kwamba katika harakati za utafutaji wangu wa elimu nilisoma hapa nchini Tanzania nikiwa na umri wa miaka 10 na kwa kwenda Zanzibar miaka ya 80 mpaka kufikia mwanzoni mwa mwaka 90. Lakini baada ya hapo nilirudi Dar es Salaam nikaweza tena kuendelea na masomo ya kisheria, kwa maana masomo ya sheria yetu ya dini ya Kiislamu ya middle school kwa takriban miaka 3 katika chuo kimoja cha Abdullah ibn Abbas ambacho kipo chini ya usimamizi wa Direct Aid Society, ni taasisi ngeni ndani ya nchi hii iliyopo makao makuu yake Kuwait. Lakini baada ya hapo mwaka 99 nikasoma marhala ya A level advance katika chuo kingine ambacho kilikuwa kinapatikana katika mkoa wa Tanga ndani ya Tanzania yetu hii mwaka 2000 mpaka kufikia mwaka 2004. Baada ya kumaliza masomo hayo nikaanza kuwa na harakati za kujiendeleza, za kutaka kuendelea kielimu kwa kwenda kusoma nje ya nchi, na kama ilivyo kwamba elimu inabidi uihangaikie, uitafute sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nikaanza kutuma maombi kwa kwenda kusoma nchini Saudi Arabia mwaka 2004 na 5, lakini sikuweza kubahatika mpaka kufikia mwaka 2005 na 6 nikapata bahati ya kupata scholarship ya kwenda kusoma nchini Sudani, lakini kwa bahati mbaya scholarship hiyo ilikufa baada ya kutokuwa na uwezo wa kuweza kujilipia tiketi ya ndege ya shirika la ndege la KLM. Lakini baada ya hapo pia sikuweza kukata tamaa. Mnamo mwaka 2006 pia vile vile nikapata scholarship nyingine nchini Pakistan, lakini nayo pia vile vile sikuweza kwenda kusoma kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yamejitokeza. Lakini mwaka 2007 niliweza kubahatika kupata scholarship ya kwenda kusoma Chuo kikuu cha Imamu Muhammad Islamic University, Jamiatu Imamu Muhammad bin Saudi Riyadh nchini Saudi Arabia. Na pia mwaka huo huo niliweza kupata scholarship ya chuo kikuu cha Jamiatul Malik Saudi, King Saudi University. Kwa hiyo nikawa na chaguo mimi mwenyewe kuangalia kwamba chuo gani niende, lakini kwa wale ambao walikuwa wamenitangulia kule nchini Saudi Arabia, ikawa kwao wakanishauri kwenda Jamiatul Imamu kwa sababu pale ndio chuo ambacho kilichokuwa yale masomo ninayoyataka kisheria naweza kuyapata pale, na misingi ya kiitikadi, masomo ya akida naweza nikayapata pale, na masomo mengine ya dini yetu tukufu. Na alhamdulillah 2007 mnamo mwezi wa 10 nikaelekea nchini Saudi Arabia. Baada ya kufika kule nikasoma diploma za lugha ya Kiarabu takriban miaka miwili, kisha baadaye na kuweza mwaka 2010 kuanza kujiunga na chuo kikuu mwaka 2010 mpaka 2015, ndani ya miaka minne hii na kuweza kurudi Tanzania. Na baada ya kurejea nimekuwa nipo katika majali hii ya dawa na harakati za dawa katika maeneo mbalimbali. Nimekuwa imamu katika msikiti Manabirul Ikha uliopo pale Mbweni hapa Tanzania, kule upande wa Tegeta katika mkoa wetu wa Dar es Salaam huu. Lakini pia vile vile nimekuwa ni mwalimu ambaye somesha katika mahdi hizi mbalimbali, na hivi sasa alhamdulillah nipo katika hii mahdi ya Albaraka. Tumekuwepo hapa takriban mwaka wa tatu, tunatoa taaluma elimu ya thanawia kwa vijana na tunawakaribisha Watanzania wenzetu, Waislamu wenzetu kuja kusoma na kuweza kupata elimu. Elimu ni kitu muhimu sana na elimu ni ya msingi sana kwa vijana.
Shukran sana Sheikh Zuberi Saidi kwa kutupatia historia hiyo ambayo ni fupi lakini imekuwa ni yenye kueleweka. Katika kipindi cha Aya na Hikaya, ni aya moja ambayo imeweza kukuathiri katika maisha yako. Lakini kabla hatujaja kwenye hiyo aya, nimesema mwanzo pale Qur'ani kwetu sisi Waislamu inatakiwa iwe ni dira na ni mwongozo katika maisha yetu. Kwa mtazamo wako Sheikh Zuberi Zaidi, jamii ya Kiislamu tunafeli wapi ama tatizo liko wapi katika kuhakikisha kwamba hata ile migogoro ambayo haikinzani na kanuni za kisheria za nchi, lakini bado sisi kama Waislamu haturudi kuongozwa na kitabu hiki kinasemaje? Yaani hata ile mambo ya miamalati, mambo ya kuamiliana baina ya sisi na sisi inapotokea, lakini haturudi katika mwongozo wetu wa Qur'ani. Tatizo liko wapi kwa jamii ya hivi sasa ya Kiislamu?
Kwa hakika kabisa ni kwamba jamii ya Kiislamu tunasema kweli tumeamini Qur'ani na tunaifuata Qur'ani, hilo halina shaka, lakini kiuhalisia ni kwamba jamii yetu imekuwa kwamba hii Qur'ani tuliyokuwa nayo mbele yetu ni kwamba sisi kiukweli hasa tumeweka mgongoni.
Naam. Naam.
Yaani inatokea migogoro na ukinzani mbalimbali kwa sababu ya kwamba pamoja na kuiamini Qur'ani yetu, lakini shida ambayo iliyopo ni kwamba sisi tumeamini Qur'ani, lakini kuifanyia kazi ile Qur'ani ni tatizo. Na bahati nzuri kwamba mashehe wamekuwa wakitupa maelekezo na tunatoa maelekezo mbalimbali watu, yani migogoro yetu itatuliwe na Qur'ani, lakini bahati mbaya ni kwamba Qur'ani sisi ni kwamba tumeiweka mgongoni, na kwa hiyo ndio maana tunafeli.
Mm.
Leo ikija katika miamala mashehe, mfano hai kwamba mashehe wanazungumza mara zote, masaa yote, dakika zote katika ndani ya vyombo vya habari kama hivi ambavyo tulivyokuwa navyo, na vyombo vya habari vya TV, vya redio, mamisikiti na mihadhara mbalimbali, uharamu wa riba.
Mm. Mm.
Lakini leo ukija kwamba katika masala ya riba, watu bado miamala ya riba inaendelea na wala watu hawana wasiwasi, bali pia vile vile ni kwamba la kusikitika ni kuona kwamba yani asilimia kubwa ukisikia kausha damu basi wahusika ni Waislamu, wanaoathirika ni Waislamu.
Mm. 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 Uislamu. Mm.
Vijana wengi Yani wanaona njia kwamba yao kujikwamua ni kukopa mikopo ambayo ya miamala ya riba.
Riba.
Bila hiyo wanakwambia kwamba hawezi yeye akaweza kutoka. Yani hawezi akapata mtaji wa milioni 100 kwenda kuchukua bidhaa nchini China bila ya.
Naam. Asante sana. Shukrani sana mtazamaji wa Africa TV2, ni aya na hikaya. Tuje sasa moja kwa moja ndani ya Qur'ani tukufu, katika aya zote na sura na kitabu cha Qur'ani tukufu kilivyo kikubwa, lakini tunataka aya moja ambayo kwako wewe ndo ambayo imekuathiri na imeweza kuacha hikaya katika maisha yako.
Kikweli Qur'ani
Naam.
ni kitabu cha mazingatio, na Qur'ani aya ni nyingi, lakini kuna aya ambayo mimi mpaka kesho kwamba kila nikisoma basi siishi kuimaliza kuisoma, na kila ninapoisikia aya hii kwamba kwangu naiona kwamba kama ni mpya ndio kwanza imeshuka hivi sasa.
Mm. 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 Wow.
Na ni aya ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema ya kwamba kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Hii aya ipo katika Az-Zumar 53 kama sikosei, kwamba anaambia enyi waja, kul ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja
Mm. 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 Mm.
mliofanya mabaya, kul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Hapa wameambiwa wale ambao waliokuwa wamefanya maovu, lakini hata pia vile vile ambao wasiofanya maovu, yani wenye kufanya kheri pia vile vile tuambiwa kwamba tusikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Swala la kutokukata tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa ta'ala kwa kweli ni swala ambalo mimi nawaambia umma wa Kiislamu, pamoja na udhaifu na unyonge wetu ambao tuliokuwa nao na kujikatisha tamaa kwamba sisi ni wanyonge, nusura ya Allah lini itakuja na tutakuwa vipi na iza na nguvu, lakini kwamba sisi tusikate tamaa na rehema ya Allah. Ikiwa mtu binafsi, mimi kama mimi, kuna mambo kadhaa ambayo nimeyaona na nimeyashuhudia kwangu na yamethibiti kwangu, nimeona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ambavyo nilivyokuwa sikuwa mwenye kukata tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani Allah alivyoniwezesha kuweza kuniweka katika pahala pale ambapo Allah
Mm. Naam, shukran sana Sheikh Zubair Saidi. Kwa hakika aya na hikaya, aya ambayo tutaishi nayo leo na ushatuambia tayari ni ipo katika Surat Zumar aya karibia 53.
alisema. Nataka kabisa asrafu ala anfusihim.
Kul ya ibadi alladhina ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tukirejea katika mapumziko mafupi, nitapenda tufahamu kutoka kwa Sheikh Zubair Saidi ni kwa nini ameamua kuichagua aya hii. Kipi kilicho nyuma ya aya hii mpaka ndo ambayo imeweza kuacha hikaya. Baada ya mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea insha Allah. Sahla, mtazamaji wa Africa TV2, tumeweza kurejea tena kutoka katika mapumziko mafupi. Langu jina ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee wa khidma. Tuko na Sheikh Zubair Saidi katika aya na hikaya kwa siku ya leo. Ashatuambia ni aya gani ambayo imeweza kuacha hikaya na ashatuambia maana ya aya hiyo, lakini hivi sasa ni wakati wa kujua zaidi kwa kina na kwa undani zaidi aya hii ina maana gani kwake yeye, lakini alikadhalika ni kwa nini ameamua kuichagua aya hii katika aya zote, na kwa nini aya hii kila anapoisoma kama anavyosema kwake yeye huwa haimalizi, lazima iweze kuacha hali fulani ambayo inatakiwa kwa Muislamu. Sheikh Zubair, karibu sana na uweze kutuambia kwa nini umeamua, kwa nini aya hii ndo ambayo inakuathiri sana.
Aya hii imeniathiri kwa sababu kuna miaka kadhaa nilikuwa natafuta nafasi ya masomo kwenda kusoma nchini Saudi Arabia, na kuna moja ya taasisi nilikuwa nikifanya nayo kazi iliniteua kama kuwa ni imamu wakati huo chuo cha uvuvi Mbegani Bagamoyo.
No.
Nilipoteuliwa kule nikatakiwa pia vile vile nimtafute mtu ambaye kwamba yeye atakwenda kutekeleza ibada ya hija. Wakati huo mimi hija bado sijaitekeleza.
Mm.
Yule bwana nakwenda kumwambia kwamba shekhe, unachaguliwa kwamba ukatekeleza ibada ya hija. Ananiuliza kwamba vipi unaniteua mimi wakati wewe mwenyewe bado hujaenda na hujatekeleza ibada ya hija?
Mm.
Nikamwambia wewe, la msingi kwamba wewe nenda katekeleza ibada ya hija, lakini nenda kawaombea Waislamu wasiotekeleza ibada ya hija watekeleze ibada ya hija.
Mm.
Hali kadhalika na mimi ambaye ninayekuchagua nenda katekeleze ibada nani, niombee na mimi pia vile vile kwamba kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini hali kadhalika pia vile vile Mwenyezi Mungu aniwafikishe niweze kupata nafasi ya masomo nchini Saudi Arabia, nchi ambayo mahbatul wahi, yani wahi wenyewe wa Qur'ani umeshuka pale.
Mm. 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 Naam, naam.
Kwa hiyo kweli mzee yule alikwenda kutekeleza ibada ya hija na hakuacha kutuombea, na baada ya kutuombea na kurejea, sisi pia vile vile tukapata nafasi ya kwenda kwa ajili ya masomo, lakini walillahi alhamdu kuwa kwamba tukatekeleza ibada ya hija zaidi ya mara moja kuliko hata ile yeye ambaye alikuwa ametekeleza mara moja.
Mm. Mm. Naam.
Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu na hija zetu na pia atufutie madhambi yetu.
Mm. Amin. Amin.
Lakini hii aya ikawa imenipa somo kubwa kwamba kuto kukata tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lolote.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuwe na imani ya juu kabisa kuona ya kwamba hatukati tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
La taknatu min rahmatillah.
Rahmatillah.
Lakini pia vile vile hata wale ambao tunaofanya makosa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusione kwamba ufanyaji wetu wa makosa basi tukakata tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukakosa kufanya mazuri kwa sababu kwamba tayari tumeshatanguliwa na mabaya.
Mm. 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 Mm.
Hapa tutakuwa tumekosea sana, na sisi tuone kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na sisi na Allah ana nguvu kwetu sisi kuliko vile ambavyo sisi ambavyo tunavyoona na tunavyofahamu.
Mm. Mm.
Hili ni jambo ambalo kwa kweli katika miongoni mwa moja ambalo kwamba nasema kwamba tusikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa
Shukran sana. Umeweza kututajia upande wa namna gani hukukata tamaa katika kuitafuta nafasi ya kwenda kusoma, na hata pale ambapo ilitokea nafasi ya haji umetuonyesha namna ulivyofanya na Allah akakujalia baadaye umeweza kutekeleza ibada ya haji zaidi ya ile moja ambayo alienda mtu mwingine.
Ta'ala.
Aya hii ni sehemu kidogo inaweza ikawa ina hikaya yake pengine na pengine ikawa si rahisi kuitaja.
Bila shaka.
Aya hii ukisoma kule mwisho wakati unaendelea umetuambia hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhunuba jamia.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an.
Sisi ni waja wa Allah na tunakosea. Aya hii katika upande wa makosa ambao tunamkosea Mwenyezi Mungu, kwa kweli ni kosa gani ambalo pengine ulilifanya lakini baada ya aya hii kuisikia ukasema hapana, kumbe naweza kumrejea Mwenyezi Mungu na akanisamehe, ili tuweze kuona namna gani imeweza kuacha hikaya pia katika upande huu.
Sahihi. Kiukweli kwa makosa inaenda kuwa ni ngumu kusema kwamba ni kosa gani nililofanya ambalo nimeona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yani kuliacha kosa langu kumenifanya kwamba niachane na hilo kosa na niweze kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu anampenda yule ambaye kwamba anatenda makosa yake, lakini yale makosa yake akiyafanya kwa usiri akatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuwa na furaha naye.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Kwa siri na asiweze kuyadhihirisha.
Tusidhihirishe makosa, lakini ni kwamba kuna makosa ambayo tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Mara nyingine kwamba tumewakopa watu, hakuna anayefahamu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtu labda uliyemkopa pengine ameshafariki, lakini kwamba ukatekeleza kwamba ukaenda kuilipa haki ya watu kwa wale familia ya yule ambaye aliyekuwa amekukopesha.
Mshafariki. Mm. Mm.
Na hili pia vile vile, hata kuna mzee wetu mmoja, Mungu amrehemu,
Mm.
pale Tandika Dar es Salaam hapa, kwamba ametokewa kwamba aliachiwa amana ya shilingi milioni 20.
Mm.
Hii milioni 20 baada ya kufariki akachukua, baada ya mazishi kwisha, akachukua ile amana mzee yule akaipeleka kwa familia kwamba jamani, mimi niliachiwa amana hii na mzee wenu huyu, na yeye ameshafariki.
Mm.
Na wale familia wakashangaa kuona ya kwamba inakuwaje huyu mtu ana uaminifu wa kiasi cha namna gani, kwamba leo hii ingelikuwa mwingine, na maana hii fedha angeichukua ikawa ndio basi, wanasema vijana kwamba angezima, lakini leo hakuzima, ni kwamba akairejesha ile haki.
Mm. Angechukua na angepigia chini.
Na hali kadhalika pia sisi pia vile vile kwamba tumechukua haki za watu, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Allah na taufiki ya Allah kwamba tumeweza kuzirejesha.
Mm. Mm.
Sasa
Umesema aya hii kila unapoisoma basi pengine usimalize, lazima itakuwa imeacha hikaya na kumbukumbu na athari kubwa katika maisha yako. Tukiwa tunaelekea katika kuhitimisha, aya hii imebeba ujumbe wa jamii yote, si kwangu sio kwako. Anayeisoma aya hii anatakiwa aondoke na mambo gani makubwa zaidi ili na yeye aweze kuacha athari?
anayesoma aya hii kwamba anatakiwa aondoke na ujumbe wa kwanza kwamba mwanadamu anawezekana kwamba asiwe mwenye kuepukika na makosa.
Mm.
Fal insanu la yakhluwa min al akhta, mwanadamu haepukiki na makosa, lakini anapotenda makosa kwamba asione utendaji wake wa makosa basi ikawa kwamba hakuna msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hana rehma na yeye, kwamba rehma ya Allah ni kubwa zaidi kuliko vile ambavyo sisi tunavyoifikiria na vile ambavyo tunavyoiona, kwa sababu yupo bwana mmoja kwamba ambaye yeye amefariki na akaeka usia kwamba nikifa basi nichomwe na unga wangu nisagwe na upotee kabisa, ili kwamba nisende kukutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kufa huyu bwana na kufanya yale ambayo alikuwa ameahidi, kwamba kilichotokea ni kwamba akamrudisha Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, je, sasa unasemaje? Kwa sababu wewe uliona kwamba ukisagwa na vumbi likipotea basi ushapotea, lakini mimi nimekurejesha, unasemaje sasa hapa ni kuadhibu au inakuwaje sasa?
Shapotea. Mm. Naam.
Akasema basi wewe Mwenyezi Mungu una uwezo wa kila kitu, sasa mimi sina isipokuwa tu. Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba mimi nakusamehe kwa sababu kwanza wewe tayari ulishakuwa na uoga kuniogopa mimi. Hiyo kuniogopa kwangu peke yake ni ishara ya kwamba kwako wewe unaogopa wewe.
Inatosha. Naam.
Umeona?
Shukrani sana. Na mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Aya na Hikaya. Tunaelekea tamati, lakini aya ambayo tukiwa tuondoke nayo leo na imeweza kuacha hikaya na athari katika maisha ya Sheikh Zubeir Saidi ni kul ya ibadi alladhina ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah.
Asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Ndio aya ambayo imeweza kuacha athari na hikaya katika maisha ya Sheikh Zubeir Saidi. Kwa kumalizia, upi wasia wako kwa mtazamaji juu ya aya hii ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha yako?
Usia kwa jamii ya Kiislamu, tutake sana msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutake msamaha sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusiwe wenye kukata tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na sisi na yupo pamoja na sisi, na tusijione ni wanyonge, na ni wanyonge kweli, lakini Mwenyezi Mungu atatupa nguvu na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kutupa msaada wa kutusaidia. Huo ndio ufupi wa nasaha au usia kwangu mimi kwa jamii ya Kiislamu na kwa wote.
Nakushukuru sana Sheikh Zubeir Saidi, na kwa hakika mtazamaji wa Africa TV2 ameweza kuondoka na faida kubwa kabisa kutokana na Aya na Hikaya kwa siku ya leo.
Jazakallah.
Ni mfululizo wa vipindi vya Aya na Hikaya tukiwa tuna wageni tofauti tofauti, na kila mgeni walillahi alhamdu anakuja na aya tofauti na aliyo Nayo mgeni aliyopita. Endelea kufuatilia Africa TV2 na fuatilia kipindi cha Aya na Hikaya kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.